Penati.
Haya jamani, hii ndio nafasi yetu ya mwisho. Najua hatujawahi kufikia hatua ya kupiga penalti, ila kuna uwezekano mkubwa ikatokea tena, kwa sababu tumeshafikia ligi ya daraja la kwanza. Kwa sasa twendeni tukashinde.
Kokotoa! Yeah!
Hii ni nafasi ya mwisho kwa Kokotoa sasa. Kapteni wao Kiduchu inabidi afunge. Asipofunga Matipwa watashinda na Kokotoa wataaga mashindano jamani.
Kapteni Kiduchu, Kapteni Kiduchu, Kapteni Kiduchu, Kapteni Kiduchu.
Usisononeke sana Kiduchu. Kumbuka wewe ndio ulofunga goli lililotubakisha kwenye mchezo. Isingekuwa wewe hata tusingefika kwenye penati.
Yaani naweza kufunga magoli mengi ya kijanja kipindi cha mpira, ila ikija kwenye penati najikuta nashindwa, naiangusha timu yangu.
Ila sio peke yako ulioshindwa kufunga. Inabidi kufanya mazoezi ya kupiga penati. Ni ujuzi tofauti kabisa.
Tunasubiri nini sasa? Tuanze kuyafanyia kazi. Sisi watano ndo tumechaguliwa kupiga penati za mchezo. Inabidi tujitume kufanya mazoezi ya penati ili tusiangushe timu tena.
Kweli, baada ya kila mazoezi ya timu nzima, sisi tubaki kwa nusu saa ya ziada ili tufanye mazoezi ya kupiga penati.
Inabidi nirudi nyumbani.
Kiduchu, wewe ndo kapteni wetu.
Tena ukiwa unafanya mazoezi ya penati, utakuwa ukiwafunga kirahisi kabisa kama unavyofunga magoli mengine.
Haya basi, penati chache tu lakini.
Bora umebaki kapteni, unahitaji haya mazoezi.
Karoti hazijakatwa, meza haijapangwa, maji.
Samahani mama, mechi ilienda mpaka kwenye penati alafu nika...
Hapana, tulishakubaliana kuwa unaweza kucheza mpira ila kazi za nyumbani lazima zifanyike pia. Mimi ninachoomba ni maji yawe yamechotwa na meza imepangwa na maandalizi ya mapishi yamefanyika, ili mimi nikirudi kutoka kazini niweze kupika chakula kwa haraka na nisiwe na wasiwasi kujiuliza mwanangu yupo wapi na kama yupo salama.
Samahani mama, ila nipo salama. Ila sijui kuhusu hizi karoti. Naomba nikupokee kabla hazijawa unga wa karoti. Samahani sana mama, najua ni majukumu yangu, ila tumefungwa leo kwa sababu sijaweza kufunga penati. Alafu mimi ni captain, unajua ni jukumu langu pia.
Kiduchu, nikwambie mara ngapi? Ikigonga saa 11:30 lazima uwe ndani na kuhitaji nyumbani na inabidi uwe salama.
Ah, chakula bado? Ndio nimerudi nyumbani, njaa imenibana kweli.
Tuache Kolo, tunapika.
Kuna upendeleo.
Ah, nini tatizo kakiduu kangu?
Nini tatizo? Hili ndo tatizo Kolo. Wewe umechelewa kurudi. Wewe unapumzika tu na kuangalia TV, ila wewe ugombezwi, ni mimi tu.
We ni msichana Kidu.
Kuna uhusiano gani?
Si unajua tena, sio salama kwa wasichana kutembea usiku.
Nilikuwa sitembei tu. Nilikuwa na timu yangu na kocha wetu. Tunafanya mazoezi ya ujuzi muhimu. Naelewa wasiwasi wa mama, ila nimekuwa nikiwa salama na bado nilirudi kabla ya giza kuingia.
Sawa, ila bado anahitaji msaada wako ili apike chakula cha jioni.
Kwani wewe huwezi kumsaidia kupika?
Mi mvulana, sijui hata kupika.
Na mimi sijui. Mi nachota maji na kukatakata vitunguu, nyanya, karoti na kuandaa meza.
Mi sihitaji kufanya vyote hivyo. Na mimi na majukumu yangu hapa nyumbani. Kila siku naamka mapema, nafagia humu ndani kote na uwanja mzima kule nje, mpaka madirisha nasafisha kila Jumanne. Ndio maana ikifika muda wa wewe kumsaidia mama, mimi ndo muda wangu wa kuwa na marafiki zangu na kulala kidogo.
Ila kuna upendeleo. Wewe unaweza kufanya chochote unachotaka muda wa jioni, wakati mimi inabidi niwe jikoni na katakata vitu.
Inabidi uache kulalamika. Mama anaonekana hajafurahishwa.
Sio sawa kabisa. Yeye anarudi nyumbani baada yangu alafu mama hata amgombezi.
Na kuelewa Kiduchu, inaudhi kweli. Ila usipoendelea kutembea wote tutachelewa kuingia darasani.
Du, kweli nitawakuta kule. Inabidi niende chooni.
Vyoo vya wasichana vinakarabatiwa lakini.
Fulana tu. Mbali. Ngoja nijikaze. Du, siwezi. Jamani, siwezi. Ah!
Nani anakumbuka jinsi ya...
Samahani Mwalimu Molota, si unajua vyuo vya kike?
Umechelewa Amani. Kesho saa 1 kamili uniletee insha inayoongelea umuhimu wa kufika kwa muda uliokusudiwa, yaani kutokuchelewa.
Lakini ilinibidi nitembee.
Sitaki kusikia. Kaa chini tuendelee na somo.
Na hii inaonyesha umuhimu wa kutokuchelewa.
Mama anania hivyo kila mara.
Muda uliokusudiwa.
Zimebaki dakika 5 za kujinyoosha, alafu tutaanza mazoezi yetu ya ziada ya kupiga penalti.
Sijui kama naweza kubaki. Mama ananihitaji nyumbani.
Ah, Kiduchu. Sawa, wewe ndo kapteni wetu na mshambuliaji bora, ila unahitaji haya mazoezi kuliko sisi wote.
Niangushe timu yangu au nimwangushe mama?
Unaonekana una maamuzi magumu sana ya kufanya. Inaweza kukupa hasara tupu.
Kapteni Kiduchu, njoo tunakuhitaji.
Nikibaki kufanya mazoezi nitamwangusha mama. Ananihitaji sana kuandaa vitu vya kupika. Ila nikiondoka na kwenda kumsaidia, nitakuwa nimeiangusha timu yangu. Nitakuwa nimeiangusha timu yangu kwa sababu hatutakuwa tumejiandaa kupiga penati kwa mchezo unaofuata. Naamuaje?
Sikiliza, inabidi upime kila uamuzi. Utapata faida gani na utapata hasara gani?
Kufanya maamuzi ni ujuzi. Pata uamuzi bora, sio bora uamuzi. Pima pima hasara ya uamuzi. Pima pima faida ya uamuzi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi.
Nataka kufunga penalti, lakini mama ananitaka nyumbani. Nitafanyaje? Oh, oh, oh. Nitafanyaje? Nikichelewa kutoka mazoezini, faida penati nitaziweza, ila hasara yake ni mama atakasirika. Na nikienda nyumbani, faida ni mama atafurahi, ila hasara yake penati sitaweza.
Kufanya maamuzi ni ujuzi. Pata uamuzi bora, sio bora uamuzi. Pima pima hasara ya uamuzi. Pima pima faida ya uamuzi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi.
Kumbe na mimi ningepima faida na hasara za maamuzi yangu asubuhi. Nilitumia muda mwingi kujiuliza nifanye nini ili nisichelewe. Nikapoteza muda mwingi kufanya maamuzi na ndio maana nikachelewa.
Penalti!
Penalty!
Muda mwingine hakuna njia rahisi.
Kocha Tony, samahani sana ila mama ananihitaji nyumbani kabla ya saa 11:30. Siwezi kubaki kwa ajili ya mazoezi ya penati. Nimefikiria kuhusu uamuzi upi wa kufanya na nikibaki naweza kupoteza uaminifu kwa mama. Lakini nikiondoka sasa hivi naweza poteza nafasi ya kuwa mfunga penati kwenye timu. Ni hasara tupu.
Aha, bora umeniambia Kiduchu. Labda naweza kukusaidia. Kwanza niambie, kwa nini mama anataka urudi nyumbani kabla ya saa 11:30?
Kwa sababu anataka uhakika kuwa nipo salama. Pia ananihitaji kumsaidia kuandaa vitu kwa ajili ya chakula cha jioni ili viwe tayari kupikwa akirudi kutoka kazini.
Mimi naweza kukusaidia kwenye swala hilo la usalama. Mpe mama yako namba yangu ya simu na nitahakikisha anajua upo salama na sisi. Ila kwenye swala la kumsaidia kupika, hapo itabidi ujitafakari mwenyewe jinsi ya kupatana naye.
Kupatana?
Fanya haraka, inakaribia saa 11:30. Inabidi ukimbie kama upepo kama unataka kuwahi nyumbani. Kwaheri, tutaonana kwenye mazoezi ya penalty wiki ijayo eh?
Wanamaliza lini kukarabati vyoo vya kike jamani? Nimechoka kutembea mpaka vyoo vya sekondari, maana viko mbali. Nakuja, msiniache.
Inabidi tukafuatilie kujua kinachoendelea. Bwana fundi, samahani, kuna mpango gani wa kuanza kujenga vyoo vyetu?
Nimekuwa nikisubiri jamaa mwingine aje siku nzima. Nitajiumiza mgongo nikibeba haya matofali peke yangu. Siwezi nikajenga mwenyewe.
Na mimi siwezi kuendelea kuchelewa darasani kwa sababu inanibidi nitembee mpaka kule ili nitumie choo.
Inaonekana ni hali nyingine yenye hasara tupu. Labda tunaweza badili matokeo. Tukikusaidia kujenga je?
Nitakuwa nimepata msaada wa kukamilisha kazi.
Na vyoo vyetu vitakuwa karibu.
Hiyo ni faida tupu, tumsaidie.
Kuna tatizo?
Inabidi niamue kuta za mbele na za nyuma ziwe za ukubwa gani. Nina matofali 24 kwa kila kuta.
Tayari unajua ukubwa wa kuta, si matofali 24?
Hili ni eneo la ukuta, ila hainijulishi niweke matofali mangapi kwa upana na matofali mangapi kwa urefu.
Urefu na upana, nakumbuka tulifundishwa darasani.
Eneo ni urefu
Urefu mara upana. Kwa hiyo matofali ya urefu mara matofali ya upana inabidi tupate 24.
Sawa kabisa.
4 mara 6 ni 24. Kwa hiyo tunaweza kujenga upana wa matofali 4 na urefu wa matofali 6. Ngoja tujaribu.
Kila choo kitakuwa na upana wa matofali mawili. Kwa hiyo tutakuwa na choo kimoja hapa na choo kingine hapa.
Vyoo viwili tu ni vichache sana. Itakuwaje kama wewe na Kiduchu mtakuwa mnavitumia? Bado mimi itabidi niende sehemu nyingine.
Lakini tuna matofali 24 tu. Na 4 mara 6 ni 24.
24, lakini 8 mara 3 ni 24 pia. Tuweke upana wa matofali 8 na urefu wa matofali 3.
Tukifanya hivyo tunapata 1, 2, 3, 4, vyoo vinne.
Ewa, vyoo vya kutosha kwa kila mtu.
Labda kwa upana, lakini sio kwa urefu. Vitakuwa vifupi sana. Kichwa changu kitakuwa kinaonekana. Haitafaa kabisa, inabidi viwe virefu zaidi. Tufanye kama hicho cha kwanza.
Havitatosha, tunahitaji vyoo vinne. Usisahau tunahitaji vyoo safi pia Kiduchu. Vyoo vikubwa vitatupa nafasi ya kujenga bomba, kuweka ndoo ya taka na
Na urefu wa kutosha kwa sisi wenye nywele ndefu. Vyoo viwili vinatosha.
Haya, hatuwezi kufanya vyote. Kiduchu anataka vyoo virefu, Amani anataka vyoo vipana. Na wote wawili mna sababu nzuri. Ni kawaida. Mara nyingi kazi za watu wengi huja na kila mtu kutaka anachokitaka yeye. Kwa hiyo huwa tunajadiliana mpaka tufikie suluhisho ambalo kila mtu atapata kidogo cha anachotaka na anampa mwenzake kidogo pia. Tumeshajua kila mtu anataka nini. Sasa mpo tayari kutoa nini?
mimi natamani kweli vyoo vinne, ila kupata vyoo vitatu sio mbaya pia.
Na mimi nataka viwe virefu ili watu wa nje wasinione. Hata ikitokea nikaongezeka urefu mwakani. Ila vikifika mpaka hapa, walau nitakubali.
Tunaweza kufanya hivyo kama wote mpo tayari kupunguza tofali moja kutoka kwenye upana na urefu mnaotaka. Tunaweza kutumia matofali 6 kwa upana na matofali 4 kwa urefu. 6 mara 4 nayo ni 24.
Haya yalikuwa majadiliano mazuri sana. Sasa wote mmeshakubaliana?
He, vimekamilika. Imekuwaje vikaisha haraka?
Hawa watoto wamekuwa wakinisaidia kila wakipata muda.
Kazi nzuri sana watoto, mmenifurahisha sana. Lakini kwa nini mmetaka kusaidia kujenga?
Kuna siku nilichelewa darasani kwa sababu ilinibidi nitembee mpaka shule ya sekondari ya Kokotoa. Ikabidi niandike insha kama adhabu.
Ah, nisamee Amani, sikujua.
Mara nyingi tunajisahau, tunajali zaidi tunachokifundisha mpaka tunasahau kujali na mahitaji ya wanafunzi wetu. Haikuwa sawa kutokuwapa njia mbadala, ila mmeonyesha mnajua kutatua matatizo kweli kweli na mna nguvu. Haya matofali ni makubwa. Naweza ingia?
Kujadiliana. Pia uamuzi wako, jua unachotaka kupata na ambacho uko tayari kupoteza. Aha, nishajua. Kolo! Kolo!
Nini Kidu, mpaka umeniamsha?
Nataka kupendekeza kitu.
Kupendekeza?
Ndiyo, naenda kujadiliana na mama kuhusu kuchelewa kurudi nyumbani ili nibaki kufanya mazoezi na wenzangu. Ila inabidi nimpatie suluhisho la kumsaidia nyumbani kwanza. Kwa hiyo sisi inabidi kujadiliana kwanza.
Kujadiliana?
Ndiyo, cha usingizi. Ungependa kuendelea kulala kwa nusu saa zaidi kila asubuhi?
Wacha, wewe ndo mdogo unayefaa sasa. Subiri, ulisema haya ni majadiliano eh? Kwa hiyo unataka mimi nikufanyie nini sasa?
Kitu kidogo tu. Jioni utachota maji na kupanga meza na kutayarisha mboga mboga.
Mimi mvulana huwa sifanyi hayo mambo. Marafiki zangu watanitania, nitapoteza heshima yao kwangu.
Nimeshachoka kusikia wasichana wafanye hiki na wavulana wafanye kile. Kwa nini unadhani lazima kuwe na kazi tofauti kati ya wasichana na wavulana nyumbani? Mimi naweza kufagia uwanja na wewe unaweza kukata mboga mboga. Marafiki zako inabidi wakuheshimu kwa kufanya kazi hata kama ni jikoni. Ukubwa wa kazi zako utabaki pale pale, ila sasa utakuwa unazifanya jikoni na kujipatia kulala usingizi mnono asubuhi. Utajifunza pia kupika mapishi mbalimbali ili siku ukihama nyumbani hutakufa njaa wala kula mayai kila siku.
Sawa, nakubali. Ila inabidi unifundishe jinsi ya kuandaa vitu vya kupika mchuzi anaopika mama. Huwa anapenda sana.
Hakuna shida, najua mama atafurahi kukufundisha jinsi ya kupika pia. Mama, naweza kuongea na wewe?
Ndiyo Kiduchu, niambie mwanangu.
Naelewa kwa nini inabidi nirudi nyumbani kabla ya saa 11:30. Unahitaji niwepo kukusaidia kupika. Hivyo unapata msaada wa chakula kuwa tayari kwa muda unaotakiwa. Lakini nikifanya hivyo naweza kupoteza nafasi yangu ya ubora wa kufunga penati.
Kwa hiyo wewe unashauri nini?
Tukisogeza muda wangu wa kurudi mpaka saa 12 kamili, nitapata muda wa kutosha wa mazoezi. Ila wewe utapoteza mtu wa kukusaidia kupika.
Sio tu kusaidiwa kupika Kiduchu, nitapata hasara ya kutokuwa na Amani pia. Huwa nina wasiwasi sana usipokuwa nyumbani jioni.
Hii ni namba ya kocha Tony. Amesema unaweza kumpigia muda wowote kuhakikisha niko salama nikiwa kwenye mazoezi. Nitakuwa narudi na Amani pia kabla ya giza kuingia. Nikifanya hivyo utapata faida ya kutokuwa na wasiwasi.
Hiyo itasaidia sana, ila haitatui tatizo la mimi kuwa na mtu wa kunisaidia kupika. Bado napata hasara ya kutokuwa na msaidizi wangu.
Sio sana, utakuwa umepata hasara ya kutompata msaidizi Kiduchu, ila utapata faida ya kumpata msaidizi Kolo.
Tara!
He, Kolo umekubali?
Mdogo wangu anajua kujadiliana kweli. Kanishawishi niwe msaidizi wako mpya wa jikoni, alafu yeye atakuwa anafanya kazi zangu za asubuhi ili mimi niendelee kulala.
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi tena, na bado utakuwa na mtu wa kukusaidia kupika. Hauna hasara yoyote tena.
Sawa, tumeelewana.
Oyo! Kiduchu atakuwa mchezaji mpira mahiri sana na mimi nitakuwa mpishi bora huku naendelea kulala asubuhi.
Watoto, tumealikwa kushiriki mashindano ya mkoa ya mpira wa miguu.
Yeah!
Oyo, yeah!
Mama Teki amejitolea kutununulia jezi mpya za kuvaa tukicheza nje ya Kokotoa. Kwa hiyo michezo yote tutakayocheza hapa Kokotoa tutavaa jezi zetu za kijani. Inabidi mjadiliane hizo jezi nyingine ziwe za rangi gani.
Njano.
Pinki, pinki, naomba iwe pinki jamani.
Hiyo rangi ni ya wasichana.
Lakini rangi nzuri, mimi sijali hayo.
Mimi msichana, lakini mbona sipendi pinki?
Nyeusi itapendeza.
Hatutafikia suluhu kwa kupayuka tunachotaka tu. Hii inahitaji majadiliano.
Sisi timu moja twezivaa rangi nyingi, tufanye maamuzi kwa pamoja. Pinki, blue au nyeusi, tuchague rangi ipi? Leta maoni yako na tutaona.
Napenda pinki, utaniona nikitoa pasi.
Mie Penda bluu itaendana na viatu vyetu.
Napenda nyeusi itafanana na begi.
Uamuzi unatakiwa ila maoni ni mengi. Tufanyaje? Sio mara zote twataka vitu sawa, ila twaweza kubaliana. Sio mara zote twaweza kukubaliana, ila twaweza jadiliana. Faidika kidogo, hasara kidogo, kisha wote twashinda. Sisi timu moja twezi vaa rangi nyingi, tufanye maamuzi kwa pamoja. Pinki, blue au nyeusi, tuchague rangi ipi? Leta maoni yako na tutaona.
Hatuwezi vaa nyeusi, ikiwa giza utatuona.
Hatuwezi vaa pinki, woni itang'ara sana.
Na hatuwezi vaa bluu kwa sababu
Unaona?
Sio mara zote twataka vitu sawa, ila twaweza kubaliana. Sio mara zote twaweza kukubaliana, ila twaweza jadiliana. Faidika kidogo, hasara kidogo, kisha wote twashinda.
Mi nadhani kitu ambacho wote tunaweza kukubaliana ni kwamba tufanye mazoezi ya kupiga penati. Tukifanya hivyo tutakuwa na faida nyingi, na tusipofanya hivyo wote tunajua tutafungwa.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Hisabati naipenda, hisabati AI. Hisabati ni mikakati yetu, hisabati AI. Lugha yako imara, hisabati, hisabati AI. Rasilimali zetu kugawana, hisabati AI.
Timu moja twezivaa rangi nyingi, tufanye maamuzi kwa pamoja. Pinki, bluu au nyeusi, tuchague rangi ipi? Leta maoni yako na tutaona.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!